Refresh.
And on the other side, AT steps in kwenye Refresh ya Wasafi TV na ametueleza kuhusu game yake ya muziki na sababu ya yeye kugoma kufanya kazi na maproducer wa muziki in Dar es Salaam City ni zipi.
Sitaki kufanya na maproducer Dar es Salaam kwa sababu wamejam, akili zao zimeshajam. Wanafanya vitu vina sound same nigga. Mi siwezi. Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo unaona mbona imetoka kwa fulani na hii imetoka kwa huyu, mbona kama ziko sawa. Hata plugins wanazotumia sawa. Hata nafikiri kwenye vocal pia wasanii wakifanya collaboration wanaekea kuna kitu inaitwa vocal form. Wote vocal form wanatumia wote wote. Watu wote wana sound sawa mji mzima au nchi nzima. Kwa hiyo maproducer hata kwenye mastering sawa na kopiana, mixing, yani hawana ule ubunifu tena. Sasa unakuta ndani mimi nina nyimbo tano, nimefanya kwa watu tofauti, zote zinafanana. Na nataka kufanya nini sasa? Lakini unajikuta ukitoka nje unapata kitu kipya na kizuri. Unasema okay, mimi nataka hapa. Kwa sababu nimekaa muda mrefu pia najitafuta. Sio lazima kufanya nyimbo na producer wako uliyomzoea, kwa sababu watu pia nao watakuzoea kama ulivyomzoea wewe. Kwa hiyo lazima utoke umtafute mtu mwingine ambaye anaweza akakufanyia kitu kizuri. Ndio maana mtu akitoka leo Mwanza akaenda Zanzibar kila pilau anachanganyikiwa, kwa sababu ameshazoea pilau la kwao Mwanza, ila kila la Zanzibar linakuwa na ladha tofauti. Ndio maana ya biashara, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimejitafuta na nimekaa nimechunguza maproducer wengi. Mimi sasa hivi producer Dar es Salaam hataki nipa ofa mtu njoo ufanye nyimbo. Siendi. Na washanipa wengi, njoo tufanye kitu fulani hivi mduara. Amazing, ngoja huyu hata leo na yenyewe amazing amelitumia hata hajui maana yake ni nini. Ngoja niachane nao. Kwa hiyo nimeachana nao. Kwa hiyo nimekimbilia zangu Mwanza kwenda kufanya na mshikaji fresh tu Vibe Nation, mshikaji anaitwa Anwaire, sio mtu ambaye maarufu, lakini ni mtu ambaye ana production kubwa na ana creativity kwenye kile ambacho mimi nakitaka, na ndio mtu ambaye kwa sababu kwenye aina ya muziki wa mduara anaotengeneza, hata nikitengeneza Bongo Flava niseme kwamba niamue nitengeneze type kama nipigie, anaweza kanitendea haki. Na ninaamini hivyo kwa sababu nina ngoma za kizomba ambazo nimetengeneza albamu nzima ni kali kabisa. Yaani ukisikiza production unasema yes, huyu jamaa amefanya.
And as days goes by, ongezeko la wasanii wa muziki Bongo inazidi kukua. And here we have AT akizungumzia kuhusu nafasi ya wanamuziki wa kike hapa Bongo.
Unajua mimi naangalia msanii mwenye uwezo, siangalii msanii mwenye jina. Yaani mimi babangu, wasanii wananifahamu, mimi ni mkorofi. Alafu mimi najiamini, mimi naweza tukatengeneza nyimbo studio, alafu ukiwa umeimba upumbavu natoa verse yako. Nenda mbele ya safari kanichukie huko. Mimi sitaki masiara kwenye biashara yangu ya muziki. Wasanii wengi sana ambao wengine ambao nawazungumzia hapa sio wasanii, ni watu wamekosa namna ya kujiajiri mtaani. Umeelewa? Wameingia kwenye sanaa huku kwa sababu wamechukuliwa na ma DJ, labda wengine wamelala nao, wamewatoa kwenye game. Yaani mimi ngoma zangu hazipigwi, zinatafutwa sababu kwamba unajua muziki huu ulikuwa unapendwa. Unamsikiliza tu. Anakutafutia kukua kwenye psychology, kuwazoesha Watanzania wamezoeshwa uongo. Watanzania wengi sana wameongopewa, mashabiki. Kwamba muziki fulani ilikuwa zamani, muziki fulani ilikuwa no. Ma DJ wana siri moja na watangazaji. Wakiona kitu wengine, sio wote, baadhi yao, wakiona kitu kama vile hakina faida kwao, wanakitafutia njia ya kukiua. Wanataka kitu ambacho kina faida kwao wao tu binafsi, hata kama pale anapofanyia kazi kwenye TV au radio hapaingizi faida, lakini apate yeye tu. Wanatengenezwa, ni artificial, sio organic. Wachache wapo. Mimi ukizungumzia Ruby, tunaenda studio nasema naaga kabisa, baby leo naenda kazini. Yaani kuna wasanii unajua unakutana nao unaenda kufanya nao kazi, kina Vanessa na mimi naenda kufanya kazi. Naambia Nandi okay, tunaenda kufanya kazi. Lakini kuna wasanii mimi kufanya kazi naenda kujipumbaza. Yuko msanii mkubwa nchi hii wa kike ameniomba mimi nitengeneze nyimbo nimwandikie, lakini nikisikiza nyimbo zake zinanijia upuuzi, hajui kuimba. Wamempromote, siwezi. Najua mwenyewe anajijua, anaangalia. Siwezi mimi kwenda kufanya naye kazi. Mimi siwezi kujizalilisha. Mimi bora taifa mliue nyinyi watu wa TV na radio, sio mimi kwa mikono yangu. Kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kuzeeka. Anaweza mtoto wangu akawa msanii akamwambia baba, katika wapumbavu na wewe ulikuwemo mpumbavu. Yaani wewe ndio umeua huu muziki. Hii ni biashara ya watu tokea zamani. Huu muziki una miaka mingi sana unafanywa, ni biashara. Umenielewa? Kwa hiyo mimi isije kafa mkononi mwangu, mimi niko very straight. Na mimi ningewaomba tu watu wa TV na radio, na pia ningeomba BASATA ipitishe utamaduni sasa hivi. Msanii akitaka kuingia kwenye game Kama itawezekana, patikane mtu akumsimamia wakati anaimba. Kama msanii mbovu aache. Watu na michezo studio ma artificial, nini, ma autotune, ma plugins mingi, watu wanatumia tu ma IQ kibao, ma equalizer, yani ili mradi makorokoro, sauti ya mtu inawekwa vitu inawekwa plugins kama 10 ili ya sound good. Kama mtu hajajaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na tone, hiyo ni tatizo, kwa sababu tone, kama Mungu hajakupa tone, hakupata na tune, babu, ni issue. Huwezi kuwa ujue wewe hukuumbia hivyo. Wewe uliumbwa labda uuze mifuko, uliumbwa wewe ukae sokoni uuze nyanya ili tuwe tunanunua kwako na unapata hela. Sio lazima uingie kwenye mziki. Kwa hiyo watu wengi sana hata sasa hivi yenyewe show, mimi nashangaa msanii anashindwaje kuimba live. Mimi sija kufanya mziki, mimi nikaimba juu ya CD. Show zangu zote watu wanashuhudia. Hata tamasha leo kubwa vipi, mimi naimba live. Toka nimeanza mziki mpaka nashangaa eti msanii anashindwa kuimba kwenye uwanja wa mpira, watu wote wakasikia anachokiimba. Sasa huyu ni msanii aina gani? Ma playback, ma CD anaimba, na yeye anaimba, alafu nasema jamaa ame sound good, alafu msanii mkubwa ana jina.
But also AT ameaddress kwa upande wake kuhusu muziki wa Bongo Flava kuzidi kukua. Msikilize hapa akizungumza zaidi kwenye Refresh ya Wasafi TV.
Mziki wa Bongo Flava haujakuwa, wamekuwa watu kwenye mziki. Unapozungumza mziki unajumuisha kile kitu ambacho kipo kwenye tasnia. Unapozungumza mtu unazungumza brandi. Brandi za baadhi ya watu ndo zimekuwa, sio mziki wa Tanzania. Hata sasa hivi ukigugo kwenye best music, African music, huwezi kukuta mziki wa Tanzania upo. Ila ukiangalia wasanii ambao Afrika labda wanaweza kuwa wanafanya vizuri, unaweza kukuta na wasanii kutoka Tanzania. Lakini sio mziki wa Tanzania kwamba eti umekuwa. Huo ni uongo. Mziki sasa hivi umedrop. Tuangalie miaka iliyopita. Saneche alifanya uzinduzi wa albamu yake ya Ugali, Diamond Jubilee alijaza. Lakini leo hii hata kujaza klabu watu wanashindwa, na wasanii wanaenda zaidi ya 7, kiingilio shilingi 5,000. Hebu ujiulize, kwa hiyo kila msanii utakuwa umemlipia jero. Zamani show napigwa hata kiingilio 15,000, yani getini pale ukifika saa 4 kumeshajaa, msururu ulikuwa magari huko na huko. Leo hii wasanii wamekuwa hawana thamani kama nyanya, kisado 4,000, wakati epo moja tu, maepo manne buku 4, lakini nyanya 30. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi amna, watu wamekuwa, lakini sio mziki wa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri hapa kati kuna vitu ambavyo vimeingiliana ambavyo sio vizuri. Ya, lazima tuangalie. Na mimi sehemu ambayo watu wamekosea napafahamu vizuri sana.
Refresh.
Na kwa maoni zaidi unaweza ukatucheki kupitia email yetu ya refresh@wasafi.tv or kupitia namba zetu 0745222555. And that's it for today on Refresh.
Refresh.
Thank you so much for your time. Make sure tunakutana tena Monday to Friday saa 12:30 jioni, Refresh on Wasafi TV. My name is Leah and keep watching Wasafi TV.